Karibu tena katika ulimwengu wa adventure. Leo nimekuleta maeneo fulani ya Iringa katika eneo linaloitwa Isimila. Eneo hili lina maajabu mengi. Moja ya maajabu ambayo nataka kukuonyesha leo ni makaburi ambayo yalikuwa yamezikwa katika eneo hili ambayo yalikuwa yanasababisha umeme usiweze kuvuka upande mmoja kwenda upande mwingine. Maajabu yalikuwa yakitokea hapa ni maajabu, wanasema yalikuwa maajabu ya namna nyingi sana. Mwanzo walipojaribu kuvusha umeme upande wa pili, wanasema walitoka nyuki katika kaburi wakawavamia watu wale ambao walikuwa wakivusha umeme na kuwadhuru, na mwisho wa siku wale wakafariki. Na maajabu mengine ambayo yalikuwa yakitokea hapa, kwa hiyo ikapelekea watu hawa upande mmoja kwenda upande mwingine, na hata walipofanikiwa kuvusha kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine, basi upande huu mmoja umeme ukawa unapatikana, upande wa pili umeme ukawa haupatikani. Na hapa wameacha kama alama tu, kwani makaburi kwa sasa washayahamisha, wamepeleka upande wa pili wa barabara. Kwa hapa wameacha alama tu ambayo inaonyesha eneo lile ambalo kaburi lilikuwa, lile ambalo lilikuwa likileta yale maajabu. Kama unavyoona lile jiwe lilikuwa ni kama ishara ya kaburi ambalo lilikuwa likiwa liko sehemu hii hapa, ambalo lilikuwa linaleta maajabu ambao walikuwa wanashindwa kuvusha umeme kutoka upande huu kupeleka ng'ambo ya chini. Twende nikakuonyesha maeneo mengine mengi ambayo makaburi haya ambayo yalitolewa upande huu na kuvushwa upande wa pili, ili uone kwamba hichi kitu kilikuwa ni kweli. Inavyosemekana katika eneo hili hapa, wakati wanahamisha makaburi yale kutoka upande wa pili kule kuleta upande huu mwingine huku wa barabara. Hizi ni nyumba za baadhi ya wanaukoo wa Kiyeyeo ambao yule bwana alikuwa amezikwa upande wa pili kule, na inasadikika kwamba na inavyosemekana ni kwamba eneo hili ndio ilifanyika sherehe kubwa sana ya kuhamisha makaburi haya kutoka upande wa pili kule kuja upande huu huku. Na hawa ni wana ndugu ambao waliwezesha sherehe hiyo kufanyika mnamo hapo mwaka 2010. Tuko njiani na mwenyeji wetu akielekea kwenda kutuonyesha makaburi ya mzee Kiyeyeo na wengine walipozikwa baada ya kuhamishwa kutoka upande mmoja wa barabara kwenda upande mwingine.
Kuna mdogo sio? Mimi sikujua kama urudi. Rudege sio Rudege.
Bibi, utaweza kuruka hapo kweli? Sawa sawa. Hao unaona mbele ni wenyeji wangu ambao wamekuja kunionyesha eneo lile ambao makaburi yalihamishwa kutoka upande mmoja wa barabara kuja upande mwingine. Haya ndo makaburi ambayo yalikuwa kule upande wa pili wa barabara, ambao walikuwa jamii ya watu au ukoo wa mzee Kiyeyeo wote walikuwa wanazikwa upande ule kule.
Wote hata kina mama alioanzisha hapa kuzikwa. Baada ya kule wanaposema hivi wanakuja kutoa pale makaburini ya babu litoke, ndio mama ndiye alisha tukaja kumzika hapa.
Akasema waje kuzikiwa hapa.
Na wao wakitoka kule wakaja kuwazika hapa kwa hiyo.
Kwa sasa ikawa hii sehemu ndo sehemu ya kuzikia ndugu wote, kwamba anayefariki anakuja kuzikwa hapa. Kaburi lenyewe la babu mzee Kiyeyeo ndio hili hapa, kaburi la babu mzee Kiyeyeo.
Hili hapa.
Mlifanikiwa kupata hata historia yake kweli? Alikufa, alizaliwa mwaka gani, akafa mwaka gani? Eti bibi, kaburi lilikuwa la maajabu gani hili?
Hapa hamna maajabu, yaani kalike kula anakikaa pale nokononeke tubahame sauli ya barabara
Sababu ya barabara.
sauli ya barabara pale tukiwahamisa kwa serikali anaweka hapa
Kwa hiyo hawa wote waliofuata hapa ni wadogo zako na wakubwa zako.
hao nao iwa badoko sangu abamunga bakubwa sangu amunga ba mama yangu.
Watoto zako wengine wajukuu wake.
Sawa sawa. Kwa hiyo bibi, unasema magari yakawa yanadondoka pale.
Ndio maana walisemaka kaburi ya Martin ilikuwa ya maajabu ajabu.
Haya maajabu kutokana na haya mazingira kwamba upande ule kule kwa magari mengi yalikuwa yanadondoka.
Sasa kila mtu anaona zima wamedondoka pale kaburi la Kiyeyeu la Martin Kiyeyeu.
Sawa sawa. Nashukuru ni angalau nimekuja na mimi nimejifunza kitu.
Sawa.
Hivi punde nimetoka kukuonyesha makaburi ambayo yalikuwa upande wa pili wa barabara, ambayo inasadikika kuna maajabu mengi yalikuwa yakitokea, ajali zisizokoma katika eneo lile. Fedha zilikuwa zinawaka, fedha zilikuwa zinapatikana nyingi, nyuki wanatoka kwenye kaburi na kuweza kuvamia watu ambao walikuwa wakifanya ujenzi wa aina yoyote pale, labda ni barabara au ni nyaya za umeme kwa ajili ya kuvusha umeme kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine. Ni maajabu mengi sana yalikuwa yakitokea, lakini tumejaribu kukutana na wenyeji Bibi Mariam na ndugu zake. Kuna baadhi wakawa wanayasema na baadhi wakawa wanayaficha, lakini kuna baadhi pia ya watu wakawa wanasema ni vitu ambavyo vilikuwa vinasadikika na vitu ambavyo vilikuwa vikitokea katika maeneo haya. Hivyo basi nimekuleta uweze kujifunza, kufahamu tu walau hilo. Nadhani utakuwa umeridhika kufahamu japo hicho kidogo tu kutokana na eneo hilo, kutokana na makaburi haya. Karibu sana katika ulimwengu wa Adventure. Niko hapa kwa ajili ya kukujuza katika mambo mengi sana ambayo yanapatikana ndani ya nchi yetu ambayo hukupata fursa ya kuweza kuyafahamu, na niko hapa kukufahamisha hayo.